Mtu aliyezoea maisha ya Dar es Salaam, maisha ya Temeke, maisha ya Ilala, nataka niwaambie ni ukweli, hautaishi Iringa wala hautaishi Mbeya wala hautaishi mahali popote, kwa sababu Dar es Salaam pana mfumo wake wa maisha. Hapa ndipo mahali ambapo mtu anaamka asubuhi, hajui anakokwenda, lakini anarudi na hela. Hapa ndipo Dar es Salaam. Hapa ndipo baba anaamka, anavaa tai na anatembea na gazeti la Daily News, lakini Kiingereza hajui. Hapa ndio mkoa ambao baba anaamka nyumbani, wala haeleweki anafanya kazi gani, lakini ana namba za simu za mawaziri wote. Hiyo ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha ya Dar es Salaam na kwa tabia zetu, tukienda kwenye mikoa mingine, ishara ya kuwa huyu ni kibaka inaanza kuonekana haraka sana. Lakini mkoa wa Dar es Salaam unamsitiri kibaka na unamsitiri mtu yoyote yule, haeleweki ni nani, tunasalimiana. Ili ukivuka tu ukaenda pwani hapo au Morogoro, watu wanaanza kujitenga, huyu ni kibaka huyu. Ila Dar es Salaam hatukukugundua. Kwa hiyo tuulee huu mkoa, kwa sababu ni mkoa shawishi kwa mikoa mingine yote. Tumechanganyikana hapa vizuri, na ndio mkoa ambao umeshika kila jambo. Sikilizeni ndugu zangu wa Dar es Salaam, tunapotaka tufanye mizaha tujiulize yafuatayo. Mama zetu na baba zetu wanaugua kule mikoani, wanaopata rufaa kuja hospitali ya Ocean Road, JKCI, Moi, Muhimbili na mahospitali mengine yote makubwa ya mkoa wa Dar es Salaam. Tukipachafua hapa Dar es Salaam, maana yake wale wenzetu watakufa kabla hawajapata tiba. Dawa zote mnazoziona Tanzania haina viwanda vingi vya dawa. Dawa nyingi zinatoka nje, Ulaya, India, Vietnam na mahali pengine. Meli zilizobeba madawa hizi zikisikia Tanzania kumechafuka, haziwezi kuja hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Wale tunaokunywa dawa za pressure, wale tunaokunywa dawa za malaria, wale tunaokunywa dawa zote ambazo zinazalishwa huko nje kuja ndani, hautakunywa dawa na mwisho utakufa, kwa sababu Dar es Salaam imechafuka, mahali penye bandari pa kushushia hiyo mizigo yetu. Kwa hiyo kabla haujawaza kupachafua Dar es Salaam, ni vizuri kila mmoja akasema hili sio eneo la fujo.